Haya, Mchungaji Bilia Kikoti. Mchungaji anasema jambo lako, shamba lako la mbao ekari 5. Hebu tuelezee lilikuwaje baba mtumishi? Ndio maana nasema watu wameshakuwa na ujasiri wa hali ya juu sana. Sasa hata la mchungaji.
Asante. Nashukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Ni kweli jambo hili sitakuwa na maelezo mengi. Kampuni ya New Forest, wakati nafanya kazi kama mchungaji usharika wa Kiwalamo kata ya Idete, niliweza kupanda miti kwa jitihada kwamba ile miti nisaidie baada ya kuwa nimestaafu kazi. Baada ya kupanda miti imekuwa na umri wa miaka 5. Wakati nimepata ajali ninapojenga kanisa, nilipata shida ya pingili za mgongo zilipasuka tatu. Nimekimbizwa KCMC. Wakati niko KCMC nilipigiwa simu na DC wilaya ya Kilolo akiniuliza kwamba wewe ndio mchungaji Bilia Kikoti? Nikasema ndiyo. Akasema uko wapi? Nikasema nimelazwa niko KCMC. Akasema una miti eneo la Kiwalamo? Nikakumbuka nikasema ndiyo. Akasema kule mahali kunapitiwa uwekezaji, tunatamani kama utapata afya ukifika njoo ofisini, alafu uende kaonyeshe miti mahali ilipo, kama ni ya kwako tulidhie. Wanahitaji kulipa fidia, lakini pia kama utakuwa sio radhi, ni hiari ya wewe kuacha miti, kubaliana na mwekezaji ulipwe au usilipwe. Baada ya hatua hiyo, nilipopata nafuu ya kurudi, nikaja nikapelekwa shambani na hao wathaminishaji. Kweli walizunguka shamba, tukaridhia miti 3,000 na mimi nilikuwa nimepanda miti 4,500, lakini miti iliyoridhiwa ni miti 3,000. Wakasaini ile miti, wakasainisha kwamba miti 3,000 ni kweli ni halali, na mimi nikakubali miti 3,000 nikisubiri kwamba kutakuwa na bei ya makubaliano, kwa sababu walituita mara ya pili, wakasema tutawaita ili mridhie bei, mnakubaliana kwa malipo ya shilingi ngapi. Mimi ninaposubiri bei kwa ajili ya maridhiano, basi niliitwa moja kwa moja wakati nimetoka KCMC, nikaambiwa tena kwamba nahitaji kufika Kiwalamo site, sehemu ya eneo husika. Nilichukua gari ya msaidizi wa askofu kwa sababu nilikuwa nimepewa masharti ya kutokutembelea pikipiki wala kusafiri maili ndefu. Nilipofika pale nilikuwa ni wa kwanza mwenyewe. Wakasema unahitajika ndani. Nilipoingia ndani nikaambiwa kwamba tumekuita ili tukulipe fidia ya miti yako. Niliuliza swali kwamba ninapokeje fidia ya miti wakati sijakubaliana na bei na nalipo shilingi ngapi? Wakasema hii hela imetengwa rasmi, ni chini ya rais, kwa hiyo hatuwezi kurudi nayo. Inahitaji upokee fedha hii milioni 9,500,000 na kitu. Nikasema sipo tayari kwa sababu miti nilipanda ili nisaidie baada ya kuwa nimestaafu, nikijua kwamba nina hali ya udhaifu, ili nisaidie baadaye. Wakasema hapana, inabidi upokee hela halafu ukaandike barua chini ya mwanasheria alisimamia mwenyewe, baada ya kuwa nimegoma kwa muda mrefu sana kwamba sipo tayari kupokea. Akasema kwa sababu mwanasheria wa wilaya yupo na anasikiliza kusudi lako, andika barua. Ukichukua fedha ukaandike barua, isizidi mwezi mmoja, iwe imefika kwa mkurugenzi. Ni kweli, niliporudi niliandika barua chini ya wiki 2, niletwa kwa mkurugenzi. Mkurugenzi akaniita akaniambia madai yako ni sahihi. Kwa hiyo baada ya hapo sasa mawasiliano, kila tunapoendelea kuwasiliana, wakawa wananiambia kwamba kwa sababu walishalipa fedha hawezi kufanya tena uthaminishaji tena mara ya pili. Nikasema lakini si nilishawaambia ya kwamba nikipokea hela nitakuwa nimejikomiti? Wakasema hapana. Kwa kweli jambo hili limesumbua hapa sana wilayani hapa. Baada ya kuonekana kwamba linapigwa danadana, ilibidi nipeleke kwa mkuu wa mkoa kunisaidia. Mkuu wa mkoa aliyekuwepo yule mama aliondoka.
Baada ya mkuu wa mkoa huyo aliyekuja, nieleze kwa kifupi, tulipeleka hivi mwezi wa 4. Nashukuru sana mkuu wa mkoa kwa kweli, kwa hekima yake na kwa namna ambavyo niona ana moyo wa kichungaji. Aliwaita wa New Forest pamoja na wilaya, tukakaa pamoja na mkuu wa wilaya wa Kilolo, wakaagizwa ya kwamba naomba kutokana na 1 2 3, naomba wakakae wafikirie wamlipe mchungaji hela iliyobakia, kwa sababu mimi nilikuwa nadai milioni 5 na laki kadhaa, kwa sababu miti wao walinipa kila mti shilingi 3,000, na mimi nilikuwa nimesimamia kwamba mimi nafikiri kwa miti kwa kimo hichi cha kiwango cha miaka 5, hata ningelipwa shilingi 5,000 ningekuwa nafuu kuliko
Wako wapi? Ni wako wapi hao?
New Forest ambao wana kampuni iko pale Viwengi, wilaya ya Kilolo.
Unadai shilingi ngapi umesema?
Ni milioni 5 nadhani imeandikwa kwenye.
Wako hapa au kuna mwakilishi yeyote?
Tena siku hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu baada ya kumaliza na mkuu wa mkoa ameagiza, alisema anawapa siku 14 wao wamesharejesha taarifa ya kwamba wametekeleza au hapana. Kwa kweli nilichoshangaa ya kwamba
Kuna mwakilishi yeyote wa hiyo kampuni?
sina, waliniita hapa, waliponiita wilayani hapa, cha ajabu walisema kwamba tulimekaa mezani, nikafikiri nakuja kulipwa fedha, wakasema
Mkuu wa wilaya mwenyeji yuko wapi? Sasa mkuu wa wilaya, watafute hawa ndugu leo leo. Watafute hawa ndugu leo leo. Leo tarehe ngapi? Watafute leo leo, unapofika mwisho wa mwezi wawe wamelipa hiyo fedha. Ikifika tarehe 1 hawajalipa, mtume OCD akawakamate awaweke ndani mpaka walipe hii fedha ndio watoke. Mambo ya kusumbua na sumbua naye. Mambo ya jeuri tu haya. Eneo wamechukua, miti wamechukua, baba wa watu wamehangaika, alafu wanamfanya mtumwa kufuatilia mali yake. Ni vile nimetoka kwenye ibada tu, wangekamatwa leo leo. Basi tu kwenye ibada kule liturujia tulisema tuwasamehe wanaotukosea. Haya ni mambo ya uonevu tu. Ni mambo ya uonevu tu haya. Wape hizo siku, ikifika hiyo tarehe 1, wewe muulize tu mchungaji, hela imeshaingia, haijaingia, peleka Field Force wakawakamate, na wakishawakamata usiwaachie mpaka walipe hiyo fedha. Tutaelewa.